Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Imekuwa kawaida kwa viongozi na wapigania uhuru kuzuru Tanzania, hususan Mazimbu Morogoro, ambako kulikuwa na kambi ya Solomon Mahlangu Freedom College Somafco ili kurejea historia ya ukombozi wa nchi hiyo. Kambi hiyo kwa sasa ni kampasi ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa alipofika Tanzania, naye amekwenda kwenye kambi hiyo kujionea makumbusho ya mapambano ya uhuru wa nchi yao. Pamoja na mengine, ametembelea makaburi ya wapigania uhuru na kutoa heshima zake. Miongoni mwa watu waliozaliwa na kukulia katika kambi hiyo ni DJ maarufu anayekwenda kwa jina la John Dilinga Matlou. Amefanya mahojiano na MCL Digital na kueleza maisha yake katika kambi hiyo na kueleza sababu kwa nini hakutaka kurejea Afrika Kusini kama walivyofanya wenzake baada ya kambi kufungwa mwaka 1990.
Mimi naitwa John Dilinga Matlou, najulikana kama DJ JD, the everlasting DJ JD. Mimi ni mzaliwa wa Morogoro. Baba yangu ni South Africa, mama yangu Mtanzania. Kwa hiyo unaweza kusema nusu Mtanzania nusu South Africa, lakini kwa Waluguru mtoto ni wa mama siku zote. Kwa hiyo mimi officially mimi ni Mtanzania na ni Mluguru wa Morogoro. Nimekulia katika kambi ya Somafco, ikijulikana kama Somafco, Solomon Mahlangu Freedom College, ndio pale, na nimeishi pale kwa sababu ya kuwa baba yangu ni South Africa. Si nielezee vipi? Sikumbuki baba yangu alikuja Tanzania lini, lakini approximately atakuwa labda kaja miaka ya late 60s. Baada ya hapo baba yangu alifariki huku huko exile, lakini amezikwa South Africa. Mimi nilifanikiwa tu kwenda South Africa kwenda kuona kaburi lake, lakini sijaweza kuhudhuria mazishi yake, na alifarikia Zambia, wakati yuko Zambia, kwa sababu babangu alikuwa ni mpigania uhuru. Kwa hiyo alikuwa na assignments tofauti tofauti maeneo tofauti tofauti, mpaka mauti wake ulipomfika alikuwa akiishi Zambia. Kwa upande wa baba yangu mimi ni mtoto wa kwanza kuzaliwa, lakini kwa upande wa mama yangu mimi mtoto wa mwisho kuzaliwa. Kwa wale ambao wanifahamu mimi DJ JD nimefanya kazi Dar es Salaam katika kumbi tofauti tofauti, Club Bilicanas. Nimefanya kazi kwenye radio, Radio 1, East Africa Radio, 101.4 FM, ITV. Na hivi sasa najishughulisha na shughuli zangu mwenyewe kama mfanyabiashara katika masuala ya maisha ya kambini Mazimbu au Solomon Mahlangu. Kiukweli kabisa maisha yalikuwa maisha ni mazuri, maisha ni tofauti ukilinganisha miaka ile ya late 60s na early 70s. Maisha yalivyokuwa Tanzania, hali halisi, jinsi namna watu walivyokuwa wakiishi na namna ambavyo mahitaji tofauti tofauti yalivyokuwa yakipatikana. Sisi kama watoto wa wapigania uhuru tulikuwa tunapewa almost kila kitu, kwa sababu kwa mfano kama mimi nilipokuwa mdogo ilikuwa kila wiki napata package ya nguo, package ya viatu, package ya mahitaji yote muhimu ambayo ulikuwa unahitaji. Kwa hiyo maisha kiukweli yalikuwa ni mazuri sana, kuanzia malazi, kuanzia chakula, kuanzia masomo, kuanzia kila kitu, kwa sababu sisi tulikuwa tuna walimu mpaka wazungu miaka ile ya late 60s, early 70s. Kuwa na mwalimu mzungu ujue sio jambo la kawaida.
Endelea.
Labda kwetu kwa upande gani?
South Africa.
Ilikuwa inafahamika kwa sababu moja ya elimu ambayo tulikuwa tunaipewa ni elimu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea South Africa. Mafunzo tulikuwa tunapewa ni mafunzo na kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea South Africa, yani ubaguzi wa rangi. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamu kwamba kwa nini wazazi wetu wako hapa, kwa nini sisi tuko hapa, kwa nini kambi ya Somafco ipo na kwa nini maisha yako namna ile. Kwa hiyo kuhusiana na kufahamu undani zaidi wa kinachoendelea ni elimu tulikuwa tunapewa mara kwa mara na kukumbushwa mara kwa mara na kuelezewa mara kwa mara Kuhusiana na kila kinachoendelea South Africa na nini ambacho kinafanyika sasa hivi katika swala zima la kupigania uhuru.
Ya kisiasa.
Kiukweli kabisa, katika kipindi cha nyuma wakati tulikuwa wadogo, kila mtu alikuwa anatamani, lakini kipindi hicho ndio ubaguzi wa rangi ulikuwa bado unaendelea, bado haujakoma kabisa. Ubaguzi wa rangi umekoma mapema 90s, miaka ya 90 mwanzoni ndio umekoma. Kuhusu kutamani, kila mtu alikuwa anatamani kwenda South Africa kutokana na nchi jinsi ilivyokuwa inafahamika, uzuri wake, maisha halisi ya South Africa, maanake South Africa ni kama Ulaya. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anatamani kwenda South Africa. Hata wale ambao walikimbia South Africa kuja Tanzania, walikuwa wanatamani kila siku kwamba maisha yabadilike, ubaguzi wa rangi uishe au uhuru upatikane, warejee South Africa. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto ya kila mmoja kiukweli.
Okay.
Kila mtu ana choice yake. Mimi nilifanikiwa kwenda South Africa kuona ndugu zangu, watu ambao wako kwa upande wa baba yangu, na kiu kingine kikubwa kilinifanya niende South Africa pia kwenda kuona kaburi la baba yangu alipolala, ambapo nilikuwa sijapata nafasi ya kushiriki mazishi yake. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ambayo ilinifanya niende South Africa. Lakini nilipokwenda South Africa nilikuwa kabisa na kwenda kwa malengo ya kwamba na kwenda kuwatazama, kwenda kuangalia, lakini nia yangu kubwa ilikuja kuishi Tanzania, kufanya maisha yangu hapa Tanzania. Nafikiri ni choice yangu, kila mtu anakuwa na choice yake. Mimi attachment yangu na familia yangu Tanzania nafikiri imekuwa ni kubwa zaidi kuliko attachment yangu na familia ya kule South Africa. Pia baba yangu alishafariki, lakini mama yangu bado yuko hai, niko naye mpaka sasa hivi namtunza. Kwa hiyo sikuweza kumwacha mama yangu moja kwa moja na mimi nikatokomea kule South Africa. Niliamini kabisa kwamba ni vyema nifanye maisha Tanzania nikiwa karibu na mama yangu ili niweze kuweza kumtunza na niweze kumlea vizuri.
Subscribe MCL Digital.